Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, Bwana Elikana Mayunga Balandya, Katibu Tawala Mkoa huu wa Mwanza, Dr. Charles Msonde, Naibu Katibu Mkuu anayeshughulikia masuala ya elimu, Dr. Mahela, Naibu Katibu Mkuu anayeshughulikia sekta ya afya, waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Mwanza wakiwakilishwa na ndugu yangu Mr. Basama, mbunge wa Sengerema, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote wa mkoa huu wa Mwanza wakiongozwa na Mheshimiwa Hassan Elias Masala, mkuu wa wilaya ya Ilemela, na Amina Nasoro Makilagi, mkuu wa wilaya ya Nyamagana, waheshimiwa mamea na wenyeviti wa halmashauri, wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa mkoa huu wa Mwanza, wajumbe wa sekretarieti ya mkoa, wakuu wa idara wa mamlaka ya serikali za mitaa, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa huu wa Mwanza na wilaya, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, awali ya yote naomba nichukue fursa hii kipekee kabisa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kuendelea kutekeleza majukumu yetu mbalimbali tukiwa na afya njema. Pili, nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuwekeza katika sekta ya elimu kwa kuhakikisha kila mtoto wa Kitanzania anapata fursa ya kupata elimu. Kutokana na uwekezaji huo, idadi ya wanafunzi wanaojiunga kidato cha kwanza imekuwa ikiongezeka kila mwaka. Lazima tukiri, Mheshimiwa Rais amebeba maono ya Baba wa Taifa kwa kuvaa viatu vya Baba wa Taifa, na ameyaonyesha haya kwa vitendo katika mapambano ya vita dhidi ya umaskini, vita dhidi ya ujinga na vita dhidi ya maradhi. Mheshimiwa Rais anakuwa ni rais wa kwanza katika taifa letu ambaye ameridhia kutoa zaidi ya takriban karibu bilioni 800 elimu bure bila malipo, akiwasaidia wazazi, walezi na Watanzania wote kwa ujumla kupata elimu bila malipo kuanzia elimu ya awali, yani nursery school, elimu ya msingi na elimu ya sekondari mpaka kidato cha sita, elimu bure. Mheshimiwa Rais ameyafanya haya kwa kuwapunguzia mzigo wa Tanzania. Mheshimiwa Rais Dr. Samia ameyafanya haya kwa kuwapunguzia mzigo wazazi na walezi na Watanzania kwa ujumla, ili watoto wetu wa Kitanzania, vijana wetu waweze kupata elimu bure kama nilivyotangulia kusema, mpaka kidato cha sita bure. Haya ni maono yake Mheshimiwa Rais, na chini ya uongozi wake wanafunzi wote wanaopata sifa ya kujiunga kidato cha kwanza wanapata nafasi bila kuwepo kwa chaguo la pili kama ilivyokuwepo awali. Ikumbukwe kwa Watanzania kwamba tulipita katika wakati ambapo Watanzania, wazazi na walezi, walilazimika wakati wanapeleka watoto wao shuleni kuwa na machaguo mawili, chaguo la kwanza na chaguo la pili. Wapo watoto vijana wetu ambao walilazimika kuingia mashuleni asubuhi, lakini wapo wengine ambao walilazimika kuingia mashuleni jioni. Mheshimiwa Rais ameziondoa fikra hizi hasi ambazo ziliwabughudhi Watanzania kwa miaka mingi, kwa muda mrefu. Na sasa kwa jitihada na kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwa taifa letu katika kipindi cha miaka miwili na nusu, hakuna mtoto ambaye anapangiwa machaguo mawili, yaani chaguo la kwanza na chaguo la pili. Vijana watakaofaulu vizuri wote, Mheshimiwa Rais maelekezo yake kwa fedha anazozitoa, kwa namna anavyoingia katika mioyo ya Watanzania, kwa namna ambavyo amedhamiria kuwasaidia wazazi wa taifa hili, kwa namna ambavyo amekusudia kuwasaidia walezi wa taifa hili, kwa kila Mtanzania mwenye mtoto mwenye sifa ya kuchaguliwa na akachaguliwa, sasa chaguo ni mmoja.
Na kidato cha kwanza ipo wazi kwa kila Mtanzania bila kujali itikadi za kisiasa, dini au kabila. Ndugu wananchi, ikumbuke kwamba mwaka 2022 serikali ya awamu ya sita ilitoa takriban bilioni 160 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa katika shule za sekondari nchini, ambayo iliwezesha wanafunzi wote takriban 1,076,037 kuanza masomo Januari 2023. Aidha, mwaka huu 2023 Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameridhia kutoa takriban shilingi bilioni 140.5 kwa ajili ya ujenzi na ukamilishaji wa vyumba vya madarasa katika shule za sekondari zote nchini. Hivyo hakutakuwa na mwanafunzi yeyote aliyefaulu atakayekosa nafasi ya kujiunga na masomo ya sekondari kidato cha kwanza Januari 2024 katika shule za sekondari za serikali. Uchaguzi wa wanafunzi wa kidato cha kwanza 2024. Ndugu wananchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na Baraza la Mitihani la Tanzania imekamilisha zoezi la uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2024. Uchaguzi ulihusisha wanafunzi takriban 1,092,984 wakiwemo wasichana 507,933 na wavulana 585,051 ambao walifaulu mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi mwaka 2023. Idadi ya wanafunzi waliofaulu kujiunga na kidato cha kwanza Januari 2024 imeongezeka kwa wanafunzi 16,947 sawa na ongezeko la asilimia 1.57 ikilinganishwa na wanafunzi 1,076,037 waliopata alama za kuwezesha kujiunga kidato cha kwanza mwaka 2023. Kati ya waliofaulu na kupangiwa kujiunga na kidato cha kwanza Januari 2024 wapo wanafunzi wenye mahitaji maalum takriban 3587 ambapo wasichana ni 1590 na wavulana ni 1997. Vigezo vilivyotumika kuwapangia shule wanafunzi. Ndugu wananchi, uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2024 umezingatia kigezo cha ufaulu na mtahiniwa wa mtahiniwa anayechaguliwa. Kila mtahiniwa aliyefanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2023 na kupata jumla ya alama za ufaulu kati ya 121 hadi 300 amechaguliwa na kupangiwa shule za sekondari nchini. Shule za serikali za sekondari walizopangiwa wanafunzi ziko katika makundi mawili makubwa. Ya kundi la kwanza ni shule za bweni na kundi la pili ni shule za kutwa. Shule za sekondari za bweni za serikali zimegawanyika pia katika makundi makuu matatu ambayo ni shule za wenye ufaulu wa juu zaidi, yani special schools, shule za amali za kihandisi, yani ufundi, na shule za bweni, yani shule za kawaida. Shule za bweni ni za kitaifa na hivyo zimegawanyika kupokea wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali ya nchi kwa kuzingatia mgawanyo wa nafasi kimkoa uliobainishwa na vigezo vilivyowekwa ili kuimarisha utaifa. Ndugu wananchi, upangaji wa wanafunzi katika aina mbalimbali za shule umefanyika kwa kuzingatia mwongozo wa uchaguzi wa wanafunzi kama ifuatavyo. Moja, shule za wenye ufaulu mzuri zaidi na shule za amali za kihandisi. Nafasi katika shule za wanafunzi wenye ufaulu mzuri zaidi pamoja na shule za amali za kihandisi zimegawanyika katika kila mkoa kulingana na idadi ya watahiniwa wa darasa la saba waliosajiliwa katika mkoa husika kwa kutumia kanuni ya kugawa nafasi hizo kitaifa. Nafasi zilizotolewa kwa mkoa zimegawanywa sawa kwa halmashauri zote bila kujali idadi ya watahiniwa waliosajiliwa katika halmashauri. Shule za wanafunzi waliofaulu vizuri zaidi ziko 7 ambazo ni Msalato, Mzumbe, Kilakala, Kibaha, Ilboru, Tabora, Tabora wasichana na Tabora wavulana. Shule za amali za kihandisi ziko 9 ambazo ni Tanga, Moshi, Musoma, Bwiru, Ifunda, Iyunga, Mtwara, Mwadui na Chato. Na mbili, shule za sekondari za bweni za kawaida. Nafasi katika shule za bweni za kawaida za kitaifa zimegawanywa kwa kila halmashauri kwa kufuata idadi ya watahiniwa wa darasa la saba waliotoka katika halmashauri za wilaya kwa kutumia kanuni ya kugawa nafasi hizo kitaifa. Shule za bweni za kawaida zipo 32 nchini. Aidha, kwa mwaka 2024 baadhi ya shule za sekondari za bweni za mikoa za wasichana zimepangiwa wanafunzi kwa kuzingatia ufaulu wao, yani order of merit, baada ya shule za bweni za kitaifa. Idadi ya wanafunzi waliopangwa kwenye shule za bweni na kutwa. Ndugu wananchi, jumla ya wanafunzi 1,092,984 wakiwemo wasichana 585,051 na wavulana 507,933 wamefaulu na kupangiwa katika shule za sekondari za serikali ili waanze masomo ya kidato cha kwanza Januari 2024. Idadi hii inajumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalum wanaofikia 3587 wakiwemo wasichana 1590 na wavulana 1997. Wanafunzi waliopangiwa katika shule 48 za bweni za kitaifa ni takriban 5606 sawa na asilimia 0.5. Katika shule teule za mikoa ni wanafunzi 17,412 sawa na asilimia 1.6. Katika shule 4566 za kutwa ni wanafunzi 1,069,966 sawa na asilimia 97.9. Mchanganuo wa idadi ya wanafunzi waliopangiwa katika shule ya sekondari za bweni za kutwa ni kama ifuatavyo. Moja, shule za wenye ufaulu wa alama za juu, jumla ya wanafunzi 942 wakiwemo wasichana 420 na wavulana 522 wamechaguliwa kujiunga katika shule, wakiwemo wavulana 1136 na wasichana 274 wamechaguliwa kujiunga katika shule za sekondari 9 za amali za kihandisi. Shule hizo ni pamoja na Bwiru Boys, Ifunda, Mwadui, Iyunga, Moshi, Mtwara, Musoma, Tanga na Chato. Idadi hii ya wanafunzi inajumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalum takriban 274 wakiwemo wasichana 31 na wavulana 243. Na tatu ni shule za bweni za kawaida za kitaifa. Jumla ya wanafunzi 3254 wakiwemo wasichana 1511 na wavulana 1743 wamechaguliwa kujiunga katika shule za sekondari 32 za bweni za kitaifa za kawaida. Idadi hii inajumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalum 1623 wakiwemo wasichana 836 na wavulana 793. Na pili na nne ni shule za bweni teule na zile za wasichana za mikoa. Ndugu wananchi, jumla ya wanafunzi 17,412 wakiwemo wasichana 7816 na wavulana 9596 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni teule na zile za wasichana za mikoa. Shule za wasichana za mikoa 7 zimepangiwa wanafunzi wasichana 897 wakijumuishwa wanafunzi wenye mahitaji maalum 116. Aidha, shule zingine za bweni za wasichana za mikoa 19 zimepangiwa wanafunzi mwishoni mwa Disemba 2023 mara baada ya kukamilisha usajili wa shule hizo. Na sita ni shule za kutwa. Jumla ya wanafunzi 1,066,966 wakiwemo wasichana 573 na 18 na wavulana 400,000. Narudia, jumla ya wanafunzi 1,066,900.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua Ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.